Juma Salum kafa maskini kwa sababu ya Simba. Viongozi hao, mbona wenzenu hawakuwa na tamaa hizo? Wangekuwa na tamaa hizi Simba ingekuwepo. Juma Salum yule mwenyekiti wa Simba alikuwa anatembelea Peugeot. Na alikuwa mfanyakazi wa serikali, mtumishi na ana hela zake. Lakini kwa sababu ya Simba hakutaka si kutembelea Toyota wala hakutaka kutembelea Nissan. Kwani zilikuwa zipo? Au Discover si zilikuwepo? Lakini kwa sababu ya Simba, Mzee Dalali yule hapo maskini mpaka leo. Mzee Dalali kwa sababu ya Simba. Yes, ndo kaanzisha Simba Day. Kwani Mzee Dalali hakuziona hizi hela? Hakujua kwamba hii timu ninaweza nikafanya hivi nikafanya hivi nikapata hela? Azim Dewji 93 tunaenda finali, anatumia pesa zake. Alishindwa kuiuza Simba. Sasa wanatakiwa waangalie hawa viongozi wa nyuma walipopita walikuwaje na wao wanaendesha hii timu vipi?
Sawa sawa.
Tena wamepata bahati, kipindi kile hakuna wadhamini, hakuna nini, ufadhili. Nyinyi mmeletewa uwekezaji. Timu sasa hivi inaingiza mabilioni ya pesa. Wenzenu hata kuuza jezi, jezi zilikuwa haziuzwi. Jezi ukiona mtu kavaa jezi kapewa na mchezaji. Sasa hivi mnauza jezi, mikataba ya jezi bilioni 6.7, 6.8. Mbet ya dadi ya wadai Betway bilioni 6. Yaani mnaendesha timu hamna hata mawazo. Tofauti na viongozi wa kipindi kile. Viongozi wanafanya kuombaomba, kaingia huku, si kaomba hichi, kaingia huku, msaada serikalini sijui nini. Na timu ilikuwa inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Sasa leo mtu ameitoa timu huko alikoitoa. Simba ilikuwa imetupwa jalalani. Simba inadaiwa mpaka chapati na chapati na Kaduguda. Kaduguda ananunua chapati. Sasa alisema Kaduguda, na wadai Simba chapati zangu nimwanunulia Morogoro. Sasa leo mtu anakuja, jamani Simba yetu vipi? Jamani Simba ndio hiyo. Leo wanamweka uchi bosi wetu. Simba tulikuwa tunateseka kipindi cha Manji hapa. Mbuitwite, Lage anakwenda kumsajili Mbuitwite. Yanga wanapita naye juu kwa juu airport pale. Hatuna hela. Tunarudishiwa milioni 48 zetu, hela zenu hizo hapo. Kesi anatutoroka, anaikimbilia Yanga, mkataba haujaisha. Anakwambia fanyeni mnavyofanya. Yanga tunadai faini, tunapewa milioni 50. Kesi huyu anaenda wapi? Milioni 50 kipindi kile nyingi, Kesi anasajiliwa Yanga. Anakwambia nataka nipande ndege namna hii. Tunatukanwa si wa matopeni wa mchangani. Siwezi nikacheza timu ya mchangani mimi. Kesi anatutukana. Mondo hasira zikampanda, haiwezekani. 14 hiyo, 2014, 15 Mwamba ndo anakuja. Jamani vipi tunafanyaje? Ndo anakuja analeta masuala ya uwekezaji. Kwa nini hamkumwambia kipindi kile kile jamani inatakiwa hivi, inatakiwa hivi, inatakiwa hivi? Leo kiongozi wa zamani eti kwenye radio mbaya zaidi, kwa nini msongee mambo yenu ndani? Unaenda kwenye media unawaaminisha watu vipi? Unaitukanisha Simba. Eti Simba sasa hivi yani ni sawa sawa na treni iliyotoka kwenye reli. Simba tumetoka kwenye reli. Nani aliyotoa kwenye reli? Maana yake Mo kaitoa Simba kwenye reli. Timu kaitoa nafasi ya 104. Ameileta mpaka nafasi ya 5 sasa hivi barani Afrika. Simba imetengeneza standard ya kucheza na timu yoyote, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 barani Afrika. Leo unamwambia eti Mo ameitoa Simba kwenye reli. Simba imetoka kwenye reli. Maana kitu kutoka kwenye reli si unajua? SGR silitoka kwenye reli hapo. Kilichotokea watu si walivunjika vunjika. Tafsiri yake na maana Mo ndo kaitoa Simba kwenye reli. Kwa hiyo inatembea kwenye mchanga sasa hivi. Timu imetoka nafasi ya 104 mpaka nafasi ya 5 barani Afrika. Inaheshimika sasa hivi, kila mtu anaijua Simba. Mo anasababisha Simba Tanzania tunapata heshima ya kufungua mashindano makubwa ya African Football League yanakuja kufunguliwa hapa Tanzania kwa sababu ya Simba. Hizo timu zingine hazikuwepo. Nyie mlikuwa wapi? Sasa tuangalie hawa viongozi wa nyuma hawa na huu uongozi wa sasa hivi walioitoa Simba kwenye reli ni kina nani? Nyinyi nafasi 104 wenzenu ndo wanaipokea Simba, wanaileta nafasi ya 5. Nani kaitoa Simba kwenye reli? Umeelewa?
Sawa sawa.
Unamkuta mwingine si ndo mjumbe si wa nini wa kamati ya katiba sijui. Tena yeye ni mjumbe. Bora ningekuwa mimi Jibisilande sihusiki na lolote, kazi yetu kuongeongea tu. Wewe ni mjumbe wa katiba. Nyinyi ndio mlikuwa mnafanya maboresho ya katiba. Ina maana hivyo vipengele wewe kuviona.
Mpaka unaona uwekezaji sasa unataka ukamilike tarehe 30. Wana Simba tufurahi kwamba uwekezaji umekamilika. Tumwangalie sasa Mo anafanya nini. Wewe leo ndo unaanza eti kipengele hichi kipengele hichi. Wewe ulikuwa wapi wewe? Wewe si ndo mjumbe wa nani? Uko kwenye kamati ya kutengeneza hiyo katiba.